Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na sakata linalomkabili mchezaji LAMECK LAWI sambamba na klabu ya soka ya Simba na kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Sote tunafahamu LAMECK LAWI ni mchezaji ambaye alisajiliwa na klabu ya soka ya Simba katika dirisha hili kubwa, lakini kwa mujibu wa taarifa kutokea Coastal, wao kwa upande mwingine waliweza kurudisha fedha za usajili ambazo Simba waliweza kuzitoa. Kwa upande mwingine inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga waliweza kupokea ofa nyingine kutokea kwa klabu ya soka ya KAA Gent inayoshiriki ligi kuu ya nchini Ubelgiji. Sasa unavyoambiwa kitumbua kimeingia mchanga huko nchini Ubelgiji, kwa sababu sakata la beki LAMECK LAWI limeibua sura mpya baada ya kuelezwa kuwa huenda mchezaji huyo akarudi nchini kutokana na dili lake na KAA Gent ya Ubelgiji kuingia mchanga, huku mwenyewe akifunguka hali ilivyo. Ipo hivi, Lawi alikuwa anahitajika na timu hiyo kwa makubaliano ya kununua moja kwa moja, lakini mara baada ya kufika Ubelgiji katika klabu ya KAA Gent mambo yamekuwa tofauti. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Coastal Union Tanga kimeweza kuripoti kuwa KAA Gent imeahirisha mpango wa kumnasa beki anaofahamika kwa jina la LAMECK LAWI, hivyo wanafanya mpango wa KAA Gent wa kumtafutia timu nyingine ili afanye majaribio. Kama ataweza kufanya vizuri katika hiyo klabu basi itamsajili, lakini ikishindikana atarejea nchini Tanzania. Ambapo kwa upande mwingine chanzo hiko kilisemaje? Chanzo kilisema hivi, Lawi alikuwa anaenda kujiunga moja kwa moja na KAA Gent kutokana na timu hiyo kuwa na mpango wa kumuuza beki wao wakati, lakini biashara hiyo haijafanyika, hivyo beki wao wakati ameweza kusalia katika kikosi chao cha KAA Gent. Hawaoni umuhimu wa kubaki naye kikoseni kama wana beki mwingine ambaye tayari kwa upande mwingine ni beki ambaye wanamtegemea, kwa hiyo hawaoni umuhimu wa kumsajili LAMECK LAWI, kilisema chanzo hicho, na kuongeza kusema kuwa kwa sababu hakukuwa na makubaliano ya majaribio kati ya mchezaji wetu na timu hiyo, tumeona ni bora mchezaji huyo atafutiwe timu yoyote nchini Ubelgiji na sio masuala ya majaribio. Ikishindikana atarejeshwa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine chanzo kutokea Coastal Union Tanga sambamba na kule nchini Ubelgiji wanasema kwamba wao wanaona kwamba hamna masuala ya kutafutiwa ya kufanyiwa majaribio tena nchini Ubelgiji. Kama issue imeshindikana kule nchini Ubelgiji, basi kwa upande mwingine mchezaji huyu atarejea nchini Tanzania. Lakini kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina la LAMECK LAWI naye pia ameweza kufunguka kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati yake yeye Coastal na KAA Gent, ambapo LAMECK LAWI anasemaje? LAMECK LAWI anasema hivi, mimi kazi yangu ni kucheza, kuhusiana na masuala ya kuuzwa, kutolewa kwa mkopo au kufanya majaribio, hilo viongozi ndio wanaoelewa. Mimi nipo huku nchini Ubelgiji kufanya kazi yangu uwanjani. Alafu LAMECK LAWI akaongeza na kusema kuwa tangu nimetua huku nimekuwa nikifanya mazoezi na timu ya KAA Gent. Ukiniuliza masuala ya kufanya majaribio siwezi kuwa na majibu sahihi. Viongozi wangu ndio wanatakiwa kutoa ufafanuzi. Beki huyu ambaye alifanya vizuri msimu uliopita akisaidia timu yake kumaliza nafasi 4 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, kupata nafasi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho Afrika licha ya kutimkia Ubelgiji, alikuwa ameshamalizana na klabu ya soka ya Simba, na ndiyo maana tulishuhudia klabu ya soka ya Simba waliweza kumtambulisha kama mchezaji wao, lakini Coastal wakaweza kupindua dili hilo na kusema kwamba Simba walienda kinyume na mkataba ambao ulikuwa unahitajika, yani walichelewesha kuweka fedha za usajili. Kwa hiyo nyota huyo akawa tayari amepata timu nyingine ambayo ni KAA Gent, lakini klabu hiyo ya Gent inaonekana kuto kumhitaji tena mchezaji huyu kwa sababu walikuwa na mpango wa kumuuza beki wao wakati, lakini beki wao anasalia. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa kinachofikiriwa wale ni KAA Gent kumtafutia timu ya kufanya majaribio kama atahitaji, lakini Coastal wao wanaona kwamba mchezaji huyo sio wa kufanya majaribio. Kama dili limeshindikana KAA Gent, basi mchezaji huyu atarejeshwa nchini Tanzania. E bwana, nini maoni kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa mchezaji LAMECK LAWI? Kwa sababu yeye mwenyewe amefunguka na kusema yeye haelewi kinachoendelea, cha msingi yeye anawasikiliza viongozi wake ambao ni Coastal Union Tanga. Hebu dondosha maoni kwa hiki na nini mtazamo, nini maoni kwa sakata hili la LAMECK LAWI dhidi ya Coastal, Gent na Simba Sports Club.